Asante. Salamu zako nimezipata
Nashukuru kwa kuzipata.
kwa kumtia mwanangu uchizi ili mwanawe aolewe.
Nimemtia uchizi mimi?
Sasa ninachokwambia, na hiyo talaka uliyotegemea mimi siiandiki. Umenisikia?
Hautoi talaka?
Sitoi talaka,
Mimi nilituma salamu kwa kujua wewe kwa vile ni babake mzazi. Talaka utatoa.
sitoiandika.
Utatoa talaka.
Na ninachokwambia, baada ya hapo na mimi salamu zangu utazipata. Umenisikia?
Majibu gani ninayotaka kuyapata?
Umenielewa? Utayapata majibu yangu.
Majibu gani ninayotaka kuyapata? Nimeshakwambia talaka utatoa. Utaitoa hiyo talaka. Usije unakuja hapa unanitishia tishia eti majibu yako utayapata. Nitayapata nini? Talaka utatoa na mwanangu atakaa na huru. We vipi? Unataka kumbania bania mwanangu asije kaolewa hapa ahangaike na mtu mwokota makopo huko. Mumejambua wenyewe huko balaa huko. Eti nataka mtoto, unataka mtoto. Akachukue mtoto huyo. Hasi niletee mimi wazimu hapa saa hizi. Ho baba vipi? Talaka atatoa. Niletee uchizi ni saizi.
Baba za saa hizi.
Yaani Jamila, katika wanawake ambao napita kujiuliza kichwa changu kila wakati, yaani wewe unanichanganya sana kichwa. Na kazi ya kumaliza chakula tu unajaza choo unanenepeana cheki unavyofutuka futuka kaa finye finye. Nataka mtoto.
Asa mme wangu. Sasa mme wangu mbona kama unanisimanga?
Na kusimanga? Mimi sikusimangi, nakwambia nataka mtoto.
Mimi sijakataa, eh? Mimi mwenyewe pia nataka mtoto kama unavyotaka wewe. Mungu mwenyewe ndo kapanga hivi, tuvumilie tu. Kwani watu wanakaa miaka mingapi na wanapata watoto kweli? Eh?
Sasa mme wangu, kwani mimi ninapanga nisizae? Yaani unavyoongea unaonekana kama mwanamke mwema sana. Lakini wewe huna lolote, wewe hutaki kuzaa. Sasa nasema hivi Jamila, jiandae, jiandae mama.
Kuitwa bi mkubwa namaanisha kwamba naenda kuoa mwanamke mwingine.
Mume wangu usifanye hivyo.
Nasema hivi, jiandae kuitwa dada kuanzia sasa, na maana naenda kukuolea mke wa pili. Mimi nataka mtoto bwana, nitaitwa baba lini? Lini nitaitwa baba mimi?
Basi subiri. Sio unapiga kelele. Tuongee taratibu tu, kwani shida iko wapi?
Mwaka wangapi huu?
Shida sio mwaka mume wangu. Mimi ninachoona basi tuhangaike tu sehemu nyingine.
Tuhangaike sehemu nyingine na kutafutia mke wa pili, nimekwambia.
Hamna mume wangu.
Hilo ndilo utakalokuwa umepata wewe akili yako kichwani na kuchekecha kwamba kujua kwamba kumbe mume wangu anataka kitu fulani. Lakini bila hivyo wewe hutozaa wewe unavyoonekana wewe. Sasa nisikilize. Kaa tayari mama kuitwa bi mkubwa. Naondoka.
Sasa unaenda wapi?
Niache.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Oh, Maria.
Oh.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Sijakuona siku nyingi.
Nimefika muda mwenzio nilikuwa nakuangalia upo kwenye dimbwi la mawazo hatari.
Ah, ndo maisha.
Nimefika muda. Kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Nawaza nini?
Niwaze nini na nawaza hela tu hapa. Niambie nini?
Au namwaza shemeji?
Ni kweli najua maisha nilopitia na yule bwana, lakini nimerudi nimemkuta na ile hali, hata mimi mwenyewe imenihuzunisha sana. Sijajua nini kimemtokea, lakini kiubinadamu haiko sawa eh? Sijui kama kazi ya Mungu au ni mtu, lakini roho yangu imesononeka sana.
Du. Lakini nasikia matatizo yote Mariamu.
Mariamu. Ah, hebu nikae vizuri kwanza. Mariamu huyu unamjua mimi?
Mariamu huyu huyu anaobeba mwanamke, kesho ipo na huyu mwanamume huyu ipo na huku na huku hivyo hivyo. Ndo nasikia walikuwa wanagombania mimba na shemeji. Kwa hiyo mwanaume yule ndo akaamua kwenda huko kumfanyizia vibaya shemeji.
Ama kweli malipo duniani kwa Mungu kuhesabiwa. Tuache.
Haya, tuache kweli. Haya shoga yangu, nasikia nataka kuolewa na wewe na nani hata kuniambia?
Huyu mbea huyu. Ndio maana upati nyama.
Babu nisipokuambia vipi? Nikasema jambo nimelisikia, ngoja niende kwa shoga yangu kwanza nikamwambie.
Hilo jambo ndani ya familia. Ah, umelipataje shoga yangu?
Mtu atakunyima kula lakini sio maneno.
Ni kweli, ila ndo hivyo. Si unajua.
Haya, tuyaache tu hapo hapo.